Kwa hiyo wao unajitoa huko, lakini
Mimi niko vizuri. We mtu nimeweza mpaka kununua gari, unasemaje sina akili timamu?
wakati unatembelea hadi Mbinga,
Kudunduliza mtu mpaka ameamua kudunduliza dunduliza dunduliza milioni 30, unasemaje hana akili timamu? Mimi nina akili timamu, najielewa vizuri.
gari yako kumbe ya milioni 30.
Milioni 30 za Kitanzania.
Wewe ni comedy wangapi ambaye unaongoza kwa gari kali?
Kwa magari makali. Naweza kusema comedian watano sijui.
Kwa hiyo kwenye ile top 5 upo Mr. Mwanya.
Naweza kusema comedian watano kwa sababu kama Ndalo ana ile nini ile Audi. Audi ina thamani. Steve ana Mazda na thamani. Kiudio sio comedian, ana Mazda. Dula nimemshinda. Dula si ana nanilio Subaru nimemshinda.
TX.
Wengine nimewashinda, makapuku anajitafuta.
Mwanya ubaya huo. Shafi.
Jamani nimempita.
Lakini mwanao huyo.
Ndio, hatupingani ndugu yangu, mdogo wangu, lakini sasa tunazungumza vitu ambavyo ni vya ukweli na vinaonekana. Baba Angela hana hata gari, hana hata pikipiki. Kapuku hohe hahe. Baba Angela hana chochote.
Sasa saizi utapatwa kwenye nyumba. Si alina nani gari?
Nini?
Wewe umeanza kumchokoza hapo.
Sasa ni kumchokoza mimi, tunaongea ukweli. Mtu asiongee ukweli sasa.
Kwa Baba Angela hamna kitu.
Hohe hahe maisha yake. Hohe hahe.
Mr. Mwanya lakini nini? Kwa Baba Angela hamna kitu.
Hana hata pikipiki. Hata pikipiki. Dereva wake bajaji amemsave BFF. Bajaji amemsave BFF, afu kaendeka na kialama cha bajaji mbele. BFF.
Kwa nini sasa amemsave BFF?
Ndio anamuokoa na mstiri barabarani asionekane brand.
Lakini Mwanya, kumbuka mna ugomvi na Baba Angela.
Aje. Aje muda wote. Kwani nani?
Hivi lile gari ni kweli alivunja kioo? Ni kweli lile tukio lililotokea kwenye gari?
Sasa ndio ushamba. Ni kweli ndio ni ushamba sasa, ni ushamba. Ni ushamba of course.
Kwa hiyo uogopi saizi hilo tukio likikutokea tena?
Sasa mimi kafanya tukio mimi sikuwepo. Mimi ningekuwepo pale pangechangamka pale. Ningekuwepo pangechangamka. Kwa sababu mimi sijionyeshi tu kwenye masuala ya mapigano, lakini mimi amini historia yangu, mimi historia yangu. Naweza nikataja hapa historia yangu afu polisi wakaanza kunifanyia kama uchunguzi kwamba labda kuna matukio haya na haya ushawahi kuyafanya na nini na nini, lakini mimi ni katili, mimi napiga, mimi nipo kama Jackie Chan mwenzangu.
Hey, Mwanya. Mwanya, lakini mbona mkorofi?
Niangalie kwa juu juu, niangalie kwa kuniibia ibia hivyo hivyo.
Kwa hiyo unapiga.
Napiga sana, zinachomoka sana.
Mwanya ni msanii, anaimba, lakini pia ni mchekeshaji, anaandaa maudhui. Mwanya pia ni Yanga. Yale maudhui ya Yanga baada ya kuchukua ubingwa, nikaona Mwanya unapost. Hivi huwa unaandaa muda gani? Unaandaa kabla? Ulikuwa una uhakika kwamba Yanga watashinda au uliandaa kwa muda ule? Kwa sababu kuna moja niliona umebeba kombe, umeenda kumgongea mtu mlango na kuja kukuambia anakufukuza, unarudi tena. Huwa unaandaa muda gani?
Okay. Pale kuna video ambazo nakuwa naziandaa kabla, kwa sababu tayari unakuwa unatizama kabisa kwamba hii inavyoenda hii itakuja kuwa hivi. Kwa hiyo kunakuwa kuna makisio fulani ambayo unakuwa unayo. Kwa hiyo kwa nilivyotizama ile mechi kwamba Yanga tunahitaji ushindi au tunahitaji draw, na tukipata draw Simba afunge magoli zaidi ya 15. Kwa hiyo nikajua kabisa tuna asilimia nyingi. Nikitizama pia wachezaji wangu wengi walikopo wanaanza kucheza kwenye ule mchezo. Kwa hiyo nikawa nimeandaa ila nakuwa pia nakuwa naandaa pia na la bahati mbaya. Ila kwenye makisio yangu, kwa mfano kama ile ya Yanga niliandaa video nyingi za kwamba tunachukua kombe, alafu nikaandaa video moja ni kesi kama ikatokea, kwa sababu kuna maajabu, kuna uchawi, kuna uzandiki, ushangaa tu Yanga amefungwa. Kwa hiyo nakuwa naandaa moja. Naandaa moja tu.
Ulijisikiaje Yanga ilivyochukua kombe mara 5 mfululizo?
Of course nilijisikia vizuri zaidi kwa sababu kwenye career yangu nimekuwa nina utani mwingi kuhusiana na Simba. Kwa hiyo inakuwa inaongeza kitu. Sasa pale pale tayari nikawa nimezalisha video zaidi ya 5 6 na zote zikawa zimependwa na zikawa zina namba. Na video ikisha kuwa ina namba, ina engagement, inakuwa inaongeza kitu kwenye mtandao, inaongeza kitu kwenye kualika pia watu kwenye masuala mazima ya kutangaza biashara za watu na vitu kama hivyo.
Hivi Yanga ikifungwa au timu ile ambayo unaipenda hata nje ikifungwa, huwa unakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu Mwanya mimi namuona kindaki ndaki kabisa, shabiki ni kindaki ndaki, uwanjani umo, kokote umo, huwa unalipokeaje?
Na nijisikie vibaya, lakini siachi kutengeneza uzui haraka haraka hapo hapo, ili watu pia nawapa chance ya watu waongee wanachojisikia, wanitanie pia. Ila nakuwa najisikia vibaya.
Matani yale hayajawahi kukuumiza mpaka ukataka kupigana, kugombana?
Nitanie lakini usinishike. Kwa mfano kama nilishawahi kwenda uwanja wa Taifa, nilienda na matokeo mfukoni kabisa, nikasema tunaenda kushinda. Nafikiri tukaadhibiwa na Kibu Dennis. Kutoka pale, yani kutoka pale kwenye ile seat ile VIP, nilikuwa nimekaa VIP B, mpaka uje ufike kwenye gari yako huko nje. Pale ndugu yangu, kama umeshinda ni kilomita 1, lakini kama umefungwa ni kilomita takriban 64. Unafikaje pale? Kila mtu anakugombania. Ulisema, kiko wapi wewe? Wewe Mwanya na Mwanya kama uchochoro, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa kufika pale na pale kama ndo media, hata kama kuna media iliko pale na mpango wa kufanya interview na wewe, ni nataka ifanye interview na wewe, mahojiano, uongee.
Uongee.
Na wanapenda kweli uongee ukiwa umechanganyikiwa.
Naona kwa umechanganyikiwa kweli.
Kwa sababu vitu unakuwa umechanganyikiwa kweli, unakuwa umevurugwa.
Usifanye maskhara.
Kwa hiyo nakuwa napitia kweli wakati mgumu, kwa sababu tayari unakuwa unajua mpira unagusa kabisa hisia za kwenye katika moyo.
Sawa, Mr. Mwanya, naomba unitofautishie kwa faida ya wasikilizaji Cheka Tu na Watu Baki, watu waweze kutofautisha makundi haya mawili.
Haya ni majukwaa ya ucheshi. Majukwaa ya ucheshi ambapo kwa 80% yana ufanano, kwa maana ya vile ambavyo yanafanya matamasha yao ya ucheshi, kumbi ambazo wanazitumia, umeona. Lakini pia wageni ambao wanawaalika asilimia karibu 80 ni wale wale, audience ni ile ile, vijana, wanachuo, wafanyakazi ambao wako free kulingana na siku ambayo inafuata. Sasa utofauti wao mkuu nafikiri ni kwenye kukinzana na kwenye utani ambao umelenga hasa hasa kibiashara.
Ni utani wa kazi.
Ule ni utani wa kazi, lakini nje ya wanakuwa wana mahusiano tu mazuri, kwa maana ya kusalimiana, kwa maana ya kushirikishana, hivyo.
Lakini huko fresh.
Lakini ule ni ukinzani, ni utani. Lakini mimi ninachojua ni kwamba umelenga kukuza tasnia, umelenga pia kuchangamsha genge. Kwa sababu kama kusingekuwa na huo utani, mimi nafikiri kungekuwa kuna kujisahau.
Ushindani usingekuwepo.
Na palipo na ushindani ndipo palipo na kiu ya kutafuta ubora. Na ubora huo ukishakuwa umeanzia ndani ndipo unapokuja kujionesha nje, lakini pia unapokuja kuenda mbali zaidi.
Ni kitu gani Mr. Mwanya huwezi kukisahau ambacho kimekutokea kwenye maisha yako, kusema da, lile tukio siwezi kulisahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu ni nafikiri ni kuumia. Nishai kuumia hapa kwenye katika goti hapa.
Kwenye goti.
Kipindi niko mdogo niliumia, hilo siwezi kulisahau. Lakini pia siku ambayo nilimwacha ex wangu pia siwezi kuisahau, kwa sababu ndio siku ambayo pia nilifanya sherehe, nilifanya hafla fupi ya kumwacha ex wangu.
Ulimwacha, uliachwa?
Niliachwa. Kuna kuachwa hapa? Niliacha, mimi ndo niliacha.
Yaani wewe ndo ulimwacha.
Mimi ndo niliacha. Kuachwa? Mimi sijai kuachwa kwenye maisha.
Sasa kama ulimwacha, mbona na nyimbo ukawa unamtungia tena? Ina maana bado anaishi kwenye maisha yako.
Nikome, yani nyimbo zenyewe hizo wewe ukizisikiliza nyimbo sio kwamba zinamlilia eti arudi.
We ex wewe, majina yote umemuita ex.
Nisikilize nyimbo zangu mimi za ex.
Komwe lako ex.
Yani zile ni za kumshambulia kwamba asije akarudi kwenye katika nini, kwenye katika maisha. Kwa sababu ana kawaida moja, unaachana na mtu, mtu anaanza kufanikiwa, anaendelea vizuri, unaanza sasa kumtafuta, oh sijui nini nimekumiss, sijui kupasha viporo. Hivyo hivyo vitu mimi sitaki kuvisikia kwenye maisha yangu.
Mambo ya kupasha pasha viporo utake.
Kwa nyimbo zile zimelenga kumzorotesha, kumzoofisha, kumfifisha.
Ndio lengo lako.
Ndio lengo langu haswa. Nafikiri pia nimefanikiwa pia, kwa sababu naona hana kielele.
Umuone anateseka.
Ameshakoma, amekomaa.
Kwa hiyo unataka ex ukimwacha ateseke.
Ndo point hiyo, kwa sababu ukiachana na mtu kama yeye ataendelea vizuri ukiwa una hali mbaya, maana yake unaonekana wewe ndio ulikuwa na matatizo na unachekwa.
Sio tu na watu wake wa karibu, yeye, marafiki zake, wazazi wake, ukoo wake wote. Sasa sio vizuri kuchekwa. Kwa ukimwacha mtu akichanganyikiwa ubongo, hiyo ndo ushindi, ndo furaha.
Wewe ndo umeshinda. Mr. Mwanya anafanya vizuri kwenye comedy, anaandaa maudhui mazuri kabisa. Lakini kuna yule mwingine ambaye unamkubali kwamba da, yule akiandaa yule ananiumiza kichwa au ananipa na mimi niandae kitu zaidi ya yeye. Ni nani?
Sasa new generation wako vizuri sana. New generation, generation yangu mimi, wengi sana wako vizuri, yani wanajua. Sasa mimi ninachokuwa na kihofiaga au ninachokipenda, maana sio kuhofia, kwa sababu mimi nimekuwa na chemistry na comedian wengi na niko positive, nina positive vibes, siwezi kuona wivu na mafanikio ya comedian yoyote, kwa sababu mimi ninaamini na njia zangu na maisha yangu na riziki zangu. Kwa mimi nimekuwa nikipenda hit comedy ya comedian yoyote yule, yoyote. Yani sio mimi sina jina kabisa, sina jina permanent kwamba eti comedian huyu, Sinaga hiyo.
Ikiwa kali.
Mimi napenda kituko bora. Yani akitoa hit comedy hit, basi nakuwa naenda pale na tubu, yani na like na comment, umefanya vyema.
Unakubali. Kwa hiyo yoyote yule atakayetoa chuma unakubali.
New generation ni hatari, new generation ni hatari. Na kila siku lazima tu kuna comedian atatoa kichekesho kikali kila siku.
Moto fire.
Ila wanakuwa sio wote. Leo unakuta leo wanatoa kichekesho ambacho sio bora, lakini baada ya muda kidogo anakuta anakuja kutoa kichekesho ambacho ni bora zaidi. Ila wote, yani angalau wote unakuta wanajitahidi kwa kadiri wanaweza.
Mr. Mwanya ni brandi. Unailindaje brandi yako?
Maadili tu. Maadili, yani mimi kuto kuvunja sheria za nchi, kuto kumisbehave, kuwa na kauli nzuri kwa mashabiki.